Ndio, kwa nini uimbaji ni mgumu? Kwa sababu miongoni mwetu hatujui kwa nini tunakuimba, kwa sababu unaenda sehemu ya mazoezi lakini hujui unaenda kufanya nini. Sawa. Kwa hivyo ngoja nikupe tip. Yes. Ukiwa unaenda kwenye mazoezi hakikisha unaenda na lengo maalum. Kwa mfano, leo nitaenda kuimba chorus labda kwa utulivu, leo nitaenda kujifunza harmonies, leo nitajifunza labda kupanda na kushuka, kesho nitajifunza pumzi na kadhalika. Lakini mtu anaenda sehemu anapayuka tu mwanzo mwisho hadi koo linachanika. Ndugu yangu, utafeli. Kwa hiyo ninachotaka kusema, jitahidi uwe na lengo maalum ukiwa mazoezini. Kwa mfano, leo naimba kwa hisia. Okay. Habibi, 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 ya nur al-ain, yes, hayani. Yeah, unaingia kwenye hisia, sema leo naimba kwa hisia tu, leo nataka nionyeshe hisia. Alafu kesho nasema labda matamshi. Kwa mfano wimbo wa Kiarabu nasema habibi, habibi, habibi ya nur al-ain, habibi, habibi, habibi ya nur al-ain, ya sanil khayani. Yeah, vitu kama hivyo kwamba leo naenda kuflow nini? Matamshi. Kesho nitaenda kuflow kupanda na kushuka. Angalia, habibi, habibi, habibi ya nur al-ain, habibi, habibi, habibi ya nur al-ain, ya sanil khayani. Umeona? Habibi, habibi, habibi ya nur al-ain. Yani unakuwa unajua kwamba leo nimepanda na kushuka, lazima ujue akili na kichuni hivyo. Alafu kingine utakosema kwamba ngoja nika train pumzi, basi nitafanya kitu kifuatacho. Yani unashikilia pumzi, unaenda kwa umbali mrefu bila hata kuachia pumzi. Kwa matokeo haya utajikuta kwamba ni mwimbaji ambaye unakuwa na nidhamu. So unaenda tu unapiga kelele pasipo kuna mpango. Leo nimefungua sauti mpaka imekauka, yani you know what I'm saying man. So vitu kama hizo unafeli nigga. Unafeli nigga. Woo! Take it easy man. Kuimba sio kugumu kama unafikiria. Chukua tips, fanyia kazi, utawini. Kama nilivyosema hivi, ukifanyia kazi abadan hakuna atakaye kutoa out nje ya mchezo. Umenielewa? Endelea kusubscribe. Master to the kick right.